Tunaamini kwamba yeyote ambaye aliyeko katika ofisi kushughulikia wanachama basi ataukitekeleza kwa uadilifu ilivyotakikana na kufuatia sheria za Kenya na sheria za chama na sheria za vyama za kisiasa.
Moja ni kwamba ndio waliapa, kuapa na kutekeleza ile kiapo ni mambo mawili tofauti.
Naam. Tofauti ndiyo.
Nitakupa mfano tu ya wabunge wengi ambao tunao bungeni sasa hivi. Walikula viapo, wengine na Biblia, wengine na Quran, kwamba tutaitetea katiba, tutatekeleza yale matakwa waliotuchagua sisi. Lakini hili bunge hili sasa hivi mpaka wale wananchi mara nyingi walalamika sema huyu ni yule kweli alisema, kwa sababu ukiangalia kwa sana ni kama maslahi yao yanajalisha. Lakini hayo kando. Pili ni kwamba umetoa mfano wa labda katibu katika chama cha KANU, unasema kwamba labda hakuna mpinzani na vitu kama vile. Sasa tatizo ndo linaanzia hapo.
Naam.
Kuna wengine ndo wanasema hapa ndio kuna mwingilio wa kisiasa. Utaona labda hakuna mgombea mwingine ambaye, lakini chama tayari kimeamua kama ni Fred Okango ni Fred Okango, na labda wengine wapo wametoa malipo na vitu kama vile. Sasa mambo kama kisheria haki ya wagombea wengine inakuwa vipi ukilinganisha na ule msukumo wa chama?
Asante sana. Niseme kitu, ufisadi kwa vyama vya kisiasa. Hilo ndio lilikuwa swali lako la kwanza. Na mambo mawili kusema. Kitu ya kwanza, siasa inafanywa Kenya na sisi wote ni Wakenya. Hawa viongozi ni Wakenya kama sisi na wanatoka kwa kwetu sisi wenyewe. So wanasiasa, viongozi hawatoki mahali pengine, hawatoki binguni, hawatoki Uganda. So kama kuna ufisadi kwa vyama vya kisiasa ni shida ambayo iko katika society yetu kama Kenya. Na inapata paka kwa zile systems ambazo ziko paka hata kwa political parties. Lakini sheria ambayo sisi tuna apply, sheria ambayo sisi tunaangalia na tunaangazia, sheria hiyo inasema ya kwamba number one, kuwe na party, kila political party, chama kiwe na, iwe na katiba yake. Alafu unaangalia katiba ya nchi na Elections Act. Alafu inakuuliza principles zile ambazo tunafuata kwa uchaguzi ni zipi? Kitu ya kwanza, kama kuna ufisadi katika mchujo, huo mchujo haustahiki kusimama. So hauwezi kuwa na mchujo umefanyika katika eneo bunge ama kwa county ambao umekuwa wa kifisadi ambao utasimama. Sisi ukija mbele yetu tuoneshe ya kwamba kulikuwa na ufisadi, kulikuwa na bribery kama kupeana hongo, hatutasimamishi hiyo kura, tutasema irudiwe. So kuna mikakati, kuna sheria. Jambo la pili la kusema ni kwamba jambo la direct nomination ama consensus kwa party, watu kusikizana ama kupewa tikiti moja kwa moja, je, ni halali ama si halali? Na kama kuna mtu ambaye angependa kuwania ile kiti ambayo ameona kuna direct nomination, ana haki gani? Kwanza anaweza kuenda kwa chama aseme mimi sijakubaliana ya kwamba hakuna upinzani kwa kiti kile, na ningependa kuwasilisha malalamishi yangu, na awe na sababu zake na aweke mbele ya jopo. Chama ikishameka fanya uamuzi, uwe uamuzi wa kukubali ama kukataa ama kubatilisha, sisi pia tuko tutaangalia. Na tayari tumeshaona kesi kama hizi, na sitasema vile tutaenda kwa hiyo kesi, lakini tayari tumeshaanza kuona kesi ambazo kuna wale ambao wanakuja kusema ya kwamba chama kingependa kupea direct nomination kwa mwaniaji fulani, lakini mimi pia nilikuwa nimejitokeza, nilikuwa nimelipa ada na
Ndio, bila shaka.